Siku hiyo, kwa sababu ndo tutawaachia gereji yote. Ndugu zanguni wana Simba, ndugu zanguni wana Tabata Dampo, tena yule kavaa miwani kama bongo mimi vile ya majambazi, mwanetu yule, mwacheni mwanetu yule, mwanetu yule, mpeni tiketi naye aje aone robo fainali.
Nichane nisichane? Nichane nisichane? Jamaa huko Tabora kuna mmoja kidomo kimemponza. Kalala wapi? Mama kalala wapi? Kalala wapi? Haya majapala kapokea majapala. Ucheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Timu kubwa zote wiki hizi mbili tunahangaika kwenye michuano ya kimataifa. Kila mmoja anapambana huko kupigania heshima yake kimataifa. Wenzetu wameng'ang'ana tu Tabora, Tabora, Tabora. Huko ni kukwama. Mtu mzima anakwenda kugombana na Tabora. Wameishiwa. Mnyama tunahangaika na Al Masry, tunaitaka nusu fainali. Ndugu zanguni, hii vita ni kubwa mno. Na unapokwenda kwenye vita yoyote serious, lazima uchukue silaha yako, kila silaha yako uende nayo Benjamin Mkapa. Na sisi tumedhamiria safari hii kuchukua kila silaha yetu. Yaani kiufupi ni kwamba hatumwachi mtu nyuma. Kila mwana Simba ambaye tunaamini ana mchango wa kuisaidia Simba yake kwenye hamasa, kwenye mapambano, tunaondoka naye kwenda naye Benjamin Mkapa kwenda kuipigania Simba yetu. Tunataka kuandika historia hii kwa kila mwana Simba kushiriki namna ambavyo tumeingia hatua ya nusu fainali. Asubuhi ya leo tukiwa Ukonga Mazizini, tawi la Ngurumo ya Radi, tumemtangaza mgeni maalum mwingine ambaye atakuja kwenye mchezo wetu siku ya tarehe 9, ambaye si mwingine ni Mtume Boniface Mwamposa.
Apewe nini? Ukimwona Mwamposa ni mbabe tu.
Hatuachi mtu safari hii. Sasa basi, niko hapa tawi la Tabata Dampo kumtangaza mgeni mwaliko mwingine katika mchezo wetu wa tarehe 9 ya mwezi huu wa 4. Si mwingine ni Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Walid Alhad Omar Kawambwa.
Mwarabu amegeukia kibla. Mwarabu kafa mapema tu asubuhi.
Hii ni silaha yetu ya siri ya muda mrefu sana. Sasa tunakwenda kuitumia hadharani, mnyama aende nusu fainali. Kwa hiyo tumejipanga kweli kweli, tunapiga kila kona, na yeyote atakayethubutu kutia mkono kwenye shughuli yetu, shehe, andaa sala ya mazishi.
Kweli. Mara moja. Na hiyo haina maneno mengi. Tunafika siku hiyo hiyo.
Ndugu zanguni, ni aibu kubwa nyinyi watu wa Tabata Dampo hapa mkashindwa kwenda uwanjani, wakati kwa usafiri wa basi ni gari moja mpaka Benjamin Mkapa. Hata ukiamua kutembea anda kanuni ukatoka hapa majira ya saa 6, saa 9 na kukuta Benjamin Mkapa, unafika vizuri tu.
Machinchio.
Wakati mimi kipindi hicho njaa kali, nilikuwa natoka Yombo na kwenda Benjamin Mkapa mdogo mdogo, wala sishindani na mtu. Nafika na nikiwa mwandishi Nafanya nauli sina, mambo yalikuwa tete vibaya vibaya. Nafanya kazi zangu, nikimaliza mdogo mdogo nakuja mpaka Tazara, piga Mzakanuni, Vingunguti, walete, naingia zangu Yombo. Na wewe mwana Simba wa Tabata Dampo, kama umekwama kabisa, tafuta hela ya tiketi, tembea mdogo mdogo, njoo Benjamin Mkapa. Hii siyo siku ya mwana Simba kupitwa. Lakini wapo wana Simba wanatoka Bukoba, wapo wana Simba wanatoka Mwanza, wana Simba wanatoka Dodoma. Ni aibu kubwa mwana Simba wa Dar es Salaam, mwana Simba wa Tabata Dampo, eti umejibana kwenye TV kibanda umiza, na wewe unaangalia mechi ya Simba wakati ungeweza kabisa kufika Benjamin Mkapa. Ndugu zangu wana Simba wa Tabata Dampo, tukutane Benjamin Mkapa, twende tukaivushe Simba yetu, twende nusu fainali. Sisi ni timu kubwa sana ndugu zanguni, sio timu ya kuishia robo fainali miaka 6. Yaani haiwezekani ndani ya miaka 6 mfululizo tunakwama eneo hilo hilo moja. Kuna kazi sisi kama wanasimba hatujaifanya, ndiyo maana hatuvuki. Sasa safari hii tuifanye hiyo kazi ili mnyama avuke aende hatua ya nusu fainali. Au kuna mtu yote anaona kuna ugumu wa mnyama kwenda nusu fainali? Haiwezekani kwa Simba hii ninayejua mimi Benjamin Mkapa ikacheza dakika 90 ikakosa magoli matatu. Narudia tena, Simba hiyo haipo, haijazaliwa. Dakika 90 Benjamin Mkapa tukakosa magoli matatu ya kutupeleka nusu fainali. Simba hiyo haijazaliwa. Matatu tutayapata na nusu fainali tutaenda kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wana Tabata Dampo, niwapongeze tena na tena kwa uzinduzi wa tawi lenu hili. Lakini kitu kimoja muhimu tungependa kusisitiza ni kuishi kwa amani kwenye tawi lenu. Tusingependa kuona baada ya siku mbili tatu kuna migogoro ya hapa na pale, mwenyekiti hataki kuitisha vikao, mweka hazina hataki kuwasilisha mapato na matumizi, kuna mtu mwingine yeye ndo maarufu kuliko wengine, hataki kusikiliza ya wengine. Tusingependa kuona mambo hayo yanatokea katika tawi hili la Tabata Dampo. Ipo misingi ambayo mmejiwekea, kwa hiyo ishini kwenye misingi yenu hiyo ili msigombane. Mwenyekiti, wewe ndio umekabidhiwa dhamana hii, waliokukabidhi wanakuamini, basi usitumie cheo chako kama dhamana kutaka kuwavuruga wengine, kutaka kuwapelekesha wengine. Wamekukabidhi sio kwa sababu na akili kuliko wengine, wamekukabidhi kwa sababu wanakuamini. Basi shirikiana nao kulilea tawi lenu na shirikiana nao mapambano ya Simba Sports Club. Kuanzia sasa ninyi ni familia halali ya Simba, hivyo mnawajibika kufanya shughuli zote za kisimba. Kuanzia sasa mtapokea simu nyingi za katibu ya haya, mtapokea simu nyingi za Mwaijibe wakiwapa maelekezo nini cha kufanya kwa ajili ya kuisaidia Simba Sports Club. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, hili la hamasa limeisha. Natumai kila mtu amepata cha kuondoka nacho hapa, lakini muhimu ni watu kununua tiketi. Huyu anayepiga rangi anataka tupige chafya, ni Yanga eh? Roho mbaya itawaua. Muhimu ni kununua tiketi. Tumewaletea tiketi mpaka hapa. Mwenyekiti, kusanya watu wako, nunueni tiketi zenu, tukutane Benjamin Mkapa. Hili la hamasa limeisha,